Maji ni kitu muhimu sana katika mwili wa binadamu, kiasi kwamba hata yakikosekana kwa masaa machache basi mwili unaweza kupata shida. Lakini leo hii katika hii video nimeamua kujichallenge mimi kama mimi kuangalia ni kwa uwezo gani ninaweza kuvumilia kukaa na kiu kwa muda mrefu.
Kama nilivyosema kwenye video yangu iliyopita, kuanzia leo nitakuwa najitesa mimi kama mimi. Na kwa kufanya hivyo, leo naanza na challenge ya kutokunywa maji. Nione ni kwa muda gani naweza nikavumilia kutokunywa maji, kukaa na kiu. I hope tutaenjoy kuangalia hii challenge. Let's go.
Challenge ilianza mida ya saa 9 mchana ambapo nilianza kwa kubugia bugia vyakula ovyo ili nitafute kiu, kisha nikaingia mtaani kutembea na marafiki ili kutafuta kiu kwa hali na mali pia. Baada hapo nikarudi tena ofisini kwenda kucheza game na washikaji ili kupoteza mawazo ya kunywa maji mpaka pale ilipofika jioni. Nikawa nimekamilisha baadhi ya masaa toka mchana mpaka jioni sikunywa maji.
Sasa hivi ni imeshafika jioni, karibia mida ya saa 5 dakika 18. Sijanywa maji mpaka sasa hivi. Nadhani mashabiki zangu watakuwa wanaelewa kwamba mimi huwa sizinguagi. Nikisema nafanya challenge nafanya kweli, sijawahi kudanganya. Yaani nikishindwa nakubali kuwa nimeshindwa. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kula na wanangu hapa kina Kisafi. Najua nadhani mnawakumbuka hata kwenye ile challenge ya kulala, sinakumbuka uliniumbua, sinakumbuka.
Eh, si ulishindwa?
Kwani si tunaja ya kudanganya tukishindwa?
Hamna, si hapa tunatembea na ukweli tu, ukweli ukwelini basi.
Kiukweli bado kiu haijaanza kunikamata vizuri sababu tunajua ndo kwanza challenge imeanza, lakini kesho kesho kutwa hivi nadhani labda tutaona itakapokuwa.
Na kesho tunamlisha pilau, ili pilau inahitaji maji, tuone ataweza.
Unaweza ukazani hapo anaposema anatania, lakini niamini mimi, hakuna mtu ambaye anafurahia nikiteseka kama huyu jamaa, na hapo ni anamaanisha kutoka moyoni mwake.
Kama hujasubscribe, subscribe kwenye Shasta TV. Hapo chini kuna kikengele, bonyeza tap.
Bomba.
Tukaenda kwenye kiwanja chetu ambacho tunapendaga kwenda kula kila siku, tukaanza kula na kusema kweli nilifakamia nikasahau kana kwamba hivyo viazi baadaye vitahitaji maji ya kunywa. Sikujali kuhusu baadaye, mimi niliendelea kugonga tu na kufakamia. Lakini kabla tujaondoka kuna tukio lilitokea. Wanangu walinisaliti.
Sikia wanangu, hapa tumeshamaliza kula. Mimi sijanywa kitu bado, ila nimewaomba wanangu. Nikasema hivi lazima nije niwaumbue. Unajua nini? Awashikaji, mimi nimekaa nashangaa kwenye meza niko peke yangu. Nishamaliza kula. Hamna mtu aliyeagiza soda, maana niliwaomba wasiagize soda, wananitia kwenye matatizo, si unajua? Nachungulia hivi naona mwanangu anakunywa soda. Anamalizia haraka haraka, si unajua?
Tunanyonya.
Nikimwangalia huyu mwanangu naye vile vile. Justin ndio umenikataa.
Unajua brother, mimi ni mpata mkumbo, nimeambiwa tu njoo, njoo pembeni. Kwanza hata sijamuona kuja ufanyeje, njoo kwanza hapa pembeni. Nikamfuata. Ile kufika
Mama alikuwa ananichoma.
anaagiza soda mbili. Nitafanyeje? Niache au?
Kwa muda huo nilikuwa nacheka na kufurahi bila kujua kuwa furaha yangu ingeisha ndani ya muda mfupi ujao, kwa sababu nilivyofika chumbani kwenda kulala hali yangu ilikuwa mbaya zaidi, maana kiu kilinibana kinoma noma, alafu nikiangalia maji kwenye ndoo yangu ya maji ya kunywa nashindwa kuchota. Kiukweli usiku ulikuwa mrefu, alafu niliteseka kinoma noma.
Bana, sasa hivi asubuhi kumesha kucha na kama unavyojua kiukweli sijanywa maji mpaka sasa hivi bado. Jana usiku nilipata tabu sana, nilipata wakati mgumu kwa sababu kulikuwa kuna joto, alafu koo langu lilikuwa limekauka. Maana jana tulikuwa tumepiga sana kelele nini, nikajisahau kwamba wanangu walisaliti wakanywa soda, si unajua wao wako fresh. Wakati mgumu ulikuja pale nilipofika ghetto, nikafungua ndoo hivi, nikaangalia yale maji, nikamwona mwanangu Kisafi pembeni kasimama ananiangalia hivi, ananiambia kunywa afu uone kesho nakuchoma, si unajua. Yaani yeye yuko anasubiria si ninywe tu anichome, si unajua.
Yaani kwa namna ambavyo wewe mtazamaji unaifikiria namna nilivyoteseka, basi zidisha mara 5. Yaani niliteseka zaidi, lakini kwa sababu maji nimeshavulia nguo, sina budi kuyaoga. Nikafika tena ofisini nikakaribishwa na mibagia, nikaanza kupiga mibagia yangu tena, mibagia jinsi ambavyo inavyoleta kiu, mimi sikujali. Nikaendelea na challenge langu mpaka ulipofika mchana, likaja hilo pilau ambalo Kisapi aliniahidi kwamba linakuja pilau, na nikasema kweli mwanangu ana nia ya kuniua.
Sasa hapa maisha ndo yanaenda kuwa magumu sasa, kwa sababu kama mnavyojua pilau bila maji haliwezi kwenda. Kwa hiyo ni muda wa kusali, kumuomba Mungu anisaidie niweze kuvuka hii stage, niweze kuwa na uvumilivu, maana mpaka hapa Naona kama naenda kukata tamaa hivi. Hali ni ngumu, hali ni mbaya. Wanangu kila muda wananisaliti, wanakuja wakati tulikubaliana hii challenge tunafanya wote. Sasa baridi. Acha nikomae.
Unajua shida kubwa haikuwa kwenye chakula wala maji. Maji ni kweli kiu kilikuwa kinanisumbua na nilikuwa nateseka. Lakini shida kubwa ilikuwa kule nikitaka kwenda upande wa pili, kwenda kukata gogo. Gogo linakuwa gumu sana. Kwa nilikuwa nashindwa. Hata msosi sikuumaliza kwa raha, tumbo likaanza kuniuma, likawa linaniuma sana, maumivu nikawa nasikia makali mno. Maumivu ya kiasi kwamba nashindwa kujizuia mpaka ikabidi niweke sahani chini nilale nianze kuugulia tumbo. Huku limeongozana na kiu kikali, nikitamani kunywa hata maji hata kidogo, lakini naogopa nitaharibu challenge yangu. Lakini tumbo pia linaniuma kwa muda huo huo, kwa hiyo nikawa nashindwa nifanye nini, ikabidi nilale tu chini kama hivyo.
Wanangu soma siao, nasikia kiu kishenzi.
Kipindi naendelea kuugulia maumivu yangu, ghafla likanijia wazo, nikakumbuka kwamba eneo nililopo nipo karibu na kituo cha afya kidogo ambacho kuna nesi yupo pale. Nikasema ngoja niende nikamwelezee jinsi ninavyojisikia na kuhusu challenge yangu, afu nipate kumsikia yeye ananiambia nini au anasema vipi au ananishauri kipi. Nilipofika kanipokea vizuri na nilivyomuelezea kuhusu kila kitu, na yeye akawa na machache ya kuniambia.
Unanishaurije kuhusu hii challenge?
Kuna madhara ambayo unaweza kuyapata kama hautokunywa maji kwa muda mrefu.
Kama kwa muda mrefu siku ngapi yani?
Yaani kunywa maji hata ukipitisha lisali moja bila kunywa maji pia inaweza kukuletea madhara, kwa sababu maji yanasaidia figo kwenda kuchuja vizuri, na endapo hujakunywa maji kwa hiyo unaisababishia figo ikazalishe mawe, na usipokunywa maji inaweza ikakupelekea wewe mwenyewe UTI ikakupata kwa muda mfupi, kwa sababu figo haina kitu cha kuchuja. Umeshaelewa hadi hapo? Kwa hiyo ni muhimu kunywa maji. Ndio maana unashauriwa kwa siku unywe lita 3 kama unaweza. Aidha huwezi huko kunywa 2. Usikose kukaa bila kunywa maji kwa siku.
Kwa hiyo hata haya masaa 24 ambayo nimekaa ni kosa kubwa sana.
Ni kosa kubwa kiafya.
Kwa hiyo nishauri niendelee na challenge au nisitishe?
Sitisha hiyo challenge.
Nashukuru.
Haya, asante. Karibu tena.
Nashukuru kwa muda wako. Haya, asante.
Kwa hiyo kama ulivyomsikia hapo nesi, na nikaamua nisitishe challenge muda huo huo ili nisiendelee kupata madhara zaidi. Kwa hiyo kama umeipenda hii video, hakikisha una like na kusubscribe, share na wenzako, wajulishe kwamba kuna channel ambayo inatoa content kali kama hizi na challenges mbalimbali zitaendelea kwenye hii channel. Kwa kaa karibu na hii channel. Natumaini utakuwa umeenjoy. Peace.
Shasta TV, Shasta TV, Shasta TV.